Inaitwa Alzheimer disease, tatizo la kisahaulifu. Si mmenielewa? Kwa hiyo ukitumia maji, kwa sababu yanaongeza mzunguko wa damu, damu inafika vizuri kwenye ubongo, kwenye macho, kwenye masikio. Mtu anakuambia masikio yanapiga kelele, ina maana kuna limitation ya kiwango cha damu. Miguu inawaka moto, ina maana kuna vitu vinazuia damu kufika huko vizuri. Si mmenielewa? Kwa hiyo ninachosema, ndio maana kabla mtu hajashiriki tendo la ndoa anatumia maji kwa sababu yana improve mzunguko wa damu. Kama hujaelewa, shauri yako. Haya. Kwa hiyo maji yanarahisisha mfumo wa damu, that's the point. Kwa hiyo nashauri hata wanandoa tumieni maji kwa kiwango kizuri, kwa sababu yanaboresha mfumo wa damu, na damu inapozunguka vizuri, ogani mbalimbali za mwili zinaweza kufanya kazi. Lakini maji pia huboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambao ni digestion system, na ninashauri mtu ambaye ana matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kama choo kigumu na nini na nini na vitu vyote ambavyo viko hapo, anashauriwa atumie maji ya uvuguvugu. Tena hii sio mtu ambaye ana matatizo, nasikia mamangu, yaani maji mazuri ya kutumia, usitumie maji ya friji jamani. Ujue kwa nini mzee? Kwenye tumbo kuna temperature fulani, yani kuna joto fulani, okay? Kwa hiyo ukinywa kitu cha baridi, kile kitu hakifanyiwi kwanza kazi, kinapashwa kilandane na joto la tumbo. Mumenielewa? Kwa hiyo kama kingepaswa kikae masaa 2, inabidi kikae masaa 3. Jamani, si mnanielewa ninachomaanisha hapo? Hiyo inakuwa applicable ukila chakula cha moto sana, inabidi ile temperature iwe downgrade, ipunguzwe kwanza, ilandane na joto la nini. Kwa hiyo tutumie vitu ambavyo ni vya uvuguvugu, ambayo hii hapa ni moderate temperature, inasaidia. Usitumie maji ambayo ni ya baridi. Ehe. Kwa hiyo maji yanarahisisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mtu ambaye jamani anapata choo kigumu akitumia maji ya uvuguvugu anaenda chooni vizuri. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hapati choo akitumia maji ya uvuguvugu, akitumia juisi ya ukwaju na vitu vya namna hiyo vinaboresha, otherwise vinahitaji matibabu. Namna ya kutumia maji kama tiba.